Kile mnachotumia kwa wengine ndicho Mungu atakachotumia kwenu. Kwa nini wakiona kibanzi kilicho jichoni mwa ndugu yako, na wakati wewe unayo boriti ni zaidi ya kibanzi jichoni mwako? Ondoa kwanza boriti iliyoko jichoni mwako, ndipo utaona vema. Wasameheni wanaowakosea, nanyi pia mtasamehewa na Mungu. Hivi ni nani
Aliye mkamilifu?
Mpendwa, mimi nauliza nani? Nani, nani
aliye mkamilifu?
Ndugu, nauliza nani? Nani, nani Wapendwa, mimi nauliza nani?
aliye mkamilifu?
Nani, nani
aliye mkamilifu?
Nauliza nani? Yesu aliwaambia mfano wale ambao walijiona wema na kuwadharau wengine. Watu wawili walipanda kwenda hekaluni kusali, mmoja mfarisayo na mwingine mtoza ushuru. Huyo mfarisayo akasimama akasali kimoyomoyo, E Mungu, nakushukuru kwa vile mimi si kama watu wengine, walafi, wadanganyifu, wazinzi. Nakushukuru kwamba mimi si kama huyu mtoza ushuru. Nafunga mara mbili kwa juma, natoa zaka sehemu ya 10 ya pato langu. Lakini yule mtoza ushuru akiwa amesimama kwa mbali bila hata kuinua macho yake mbinguni, ila tu akijipiga kifua kwa huzuni, alisema, E Mungu, unionee huruma mimi mwenye dhambi. Na waambieni, huyu mtoza ushuru alirudi nyumbani akiwa amesamehewa, lakini mwingine sivyo. Kwa maana kila aliyejikweza atashushwa. Ndugu yangu, tusijihesabie haki, maana sisi si wakamilifu. Tunakosa kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Hata hivi tulivyo, mpendwa, ni kwa neema na rehema zake Mungu. Hakuna aliye mkamilifu. Ni nani mkamilifu? Mimi nauliza nani? Hivi ni nani
aliye mkamilifu?
Nauliza nani? Nani
aliye mkamilifu?
Mimi nauliza nani? Nani, nani
aliye mkamilifu?
Nauliza nani?
Aliye mkamilifu kwa Mungu?
Kabla hujamnyoshea mwenzako kidole,